Ati all these years tumekaa na wewe, sasa ndio unafanyia kitu kama hii. Unauliza kitu kama hiyo wewe pia. Kuna Mungu imeingia kwa ndani ya Bravo. Kuna ka power of God has entered in Bravo's stomach. Bravo, hivi wewe umejua Raila amekufa wewe? Wewe unataka hela yako, ujue hata Raila amekufa, wewe unataka hela. Lakini ujanja umetumia, hiyo yenyewe ni Mungu ndiye amekupea. Umeleta ng'ombe kwako, mavi ngumu na kipara. Mtu ametumwa tumbo imejaa na pesa za watu. Atajifanya yeye ni mganga. Bravo, congratulations. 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 Ungechapa huyu jamaa sufuria huku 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 na hapa na kufe. Someone somewhere anacheka. Mimi ndio nacheka zaidi. Lakini let me tell you, Mungu ndiye anafanya hii kazi. Sio mtu mwingine, ni Mungu tu. God is working here. Na hivyo ndio Mungu wangu anafanya kazi. God hatatoka mbinguni akuje kwako. Anaingia tu kwa roho ya mtu mmoja tu. Vile vile maombi ya Sina Dave and maombi ya Pastor Joshua and Freddy and maombi ya fans ndio inatimiza saa hii. Vile vile kama ingekuwa hiyo maombi, mambo ingefikia saa hii mahali imefika. Kwa sababu hawa sasa watakuwa enemies. Bravo and Mavi Ngumu, they will be enemies. They will be enemies. Mimi nafurahia. Sisi kifo ya Raila, Raila amesha kufa. Hatuwezi ongelelea tena. Ameenda na tuta hata rudi saa hii. Unaona bado wako. Oh, mimi nimefurahia ndugu zangu. Hakuna kitu nimefurahia kama hii kitu nimeona leo. Yaani hiyo venye mumekosana ndugu yangu inanifurahisha. Venye mumekosana yani inanifurahisha sasa sijui niseme nini. Na let me tell you, hiyo akili Bravo ametumia. Mimi bora msiue Charles and Ibrahim, msiwaue. Maana yake sasa Ibrahim nani Charles nani Bravo, ukae ukijua wewe unarudi kwa Yesu. Yesu ndio njia. Sai I'm very sure this is the end of you. Unless otherwise uko na plan B, unataka kutafuta mganga mwingine ambayo bado haitaweza. Wewe mambo yako imekwisha. Piganeni tu. Piganeni head, I don't care hadi mkipenda mkulane, mkojoane, mufanye, muumane, mwangukiane, mupigane head, mpigane elbow. I don't care. Bora kila mtu akitoka hapo, I want to see one of you has died. That's what I need. Mtu mmoja akishakufa kati yenu, mimi sina wasiwasi. Sina wasiwasi. Na bravo, let me tell you, ukiua huyu mganga ndio utajisaidia wewe mwenyewe. Ukikosa kumuua wewe unakufa, utawekwa mwenda wazimu. Hata atakuua kabisa, atakuua, atakuweka mwenda wazimu. Mambo ni mawili, ukimuacha hai. So leave him alive at your own risk. Mimi nimekuadvise uwa yeye, alafu wewe ukishamuua enda tuambie mali Charles and Ibrahim yako, sema umesurrender. Ukimaliza enda ujitie kitanzi ukufe. I think that's the only thing we can do. Mbali na hiyo, sioni idea ingine kukusaidia. Jioni, hata sioni wewe ukuishi.
Mimi the moment nitasikia Bravo amekufa na mavi ngumu huyu anko wa Champe, hapo ndio nitajua hata Dave amebaki in peace, hakuna kitu cha msumbua akili tena. Lakini kama mambo bado iko hivi, ati mnarambana lolo, hakuna kitu mtafanya. Bado na congratulate Bravo kudanganya huyo mzee hadi hajabeba vitu zake za kazi. Omera bwana, kumbe mimi nilikwambia mganga ukimpata kama hajajiprepare unaweza mfanyia kila kitu. Unaweza mfanyia kila kitu wewe ni wewe mwenyewe unataka. If you catch him up without yeye kujiprepare, I'm telling you hakuna kitu mganga atakufanyia. Mpige ngumi huku na huku na mpige head vizuri, hakuna kitu atakufanyia. Sasa saa hii tunafurahia vile vile tumeona Bravo amechukua sufuria na pan. Bado narudi kwa episode 2. Tulieni hapo hapo.